Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Watu wanne wamepoteza maisha huku zaidi ya familia 700 katika mkoa wa Kusini Unguja zimeathirika na mafuriko kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha nchini na baadhi wakipoteza makazi kwa kuanguka kuta za nyumba zao na kuathirika kwa vipando vyao mashambani. Akikagua baadhi ya maeneo yaliyoathirika na mvua huko Dunga katika barabara iliyofurika maji, mkuu wa mkoa wa Kusini Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema serikali ya mkoa huo itaendelea kutoa misaada kwa waathirika ikiwemo kuwahifadhi waliopoteza makazi yao katika kipindi hiki.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kubwa ya kuwa hata mkoa wa Kusini Unguja kwa mwaka huu 2020 tumeshuhudia kwa mara ya kwanza wananchi zaidi ya nyumba 700 wameweza kuingiliwa na maji na wengi wao kuhama na pengine hadi sasa wengine kuweza kuathirika. Tumeshapoteza wananchi wenzetu zaidi ya watatu au takriban wanne kwa mkoa mzima. Hao wote wangetamani kuwa nasi katika maisha. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wananchi waache kupita pasipo na sababu au kuvuka pasipo na sababu kwenye maeneo haya ya maji mengi ambayo yametuama. Kwa nini na sisi leo tumekuja hapa? Maji haya yameanza kuzuia barabara kwa njia moja au nyingine. Barabara hii inategemewa sana, isiposimamiwa vizuri na hii barabara itafikia hatua isipitike. Ni lazima tuwape mbadala wananchi wa barabara endapo hii itafunga. Kwa hiyo tunaanza hapa, baadaye tutakwenda eneo jingine ambalo tutaweza kuona mbadala wa barabara endapo hapa patafunga.
Mheshimiwa Ayubu amewasihi wananchi ambao nyumba zao zimeingia maji wasirudi kuishi humo hadi pale nyumba hizo zitakapopuliziwa dawa na serikali kwa usalama wao.
Ofisi zetu za halmashauri, kwa maana halmashauri ya wilaya ya Kusini na halmashauri ya wilaya ya Kati, zinawapa maelekezo kupitia kwangu kwamba msihamie kwenye nyumba hizo hadi pale nyumba zote hizo zitakapopigwa dawa na kuhakikishiwa kwamba hali ya usalama kwa vijidudu vinavyoweza kusababisha maradhi ya mlipuko vimeweza kuuliwa na kuhakikishwa nyumba hizo ziko salama. Niwaombe sana, toeni taarifa kwa masheha pale ambapo mnataka kuhamia kwenye nyumba hizo.
Naye mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Khamis amesema skuli na kituo cha afya Dunga pia vimeingia maji, hali inayoweza kupelekea kufungwa kwa kituo hicho cha afya iwapo maji yataendelea kujaa katika maeneo hayo.
Maji haya kwa huko yanakochanganyika ndio kule ambako juzi tulipoteza mtu mmoja. Kwa hiyo ni haya haya. Lakini tunaona sasa hivi miundombinu ya skuli yetu yote imeshaathirika na tuko hatarini na kukifunga kituo chetu kwa sababu maji nayo yanaendelea kwenda kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo tuanzie hapa, lakini kuna njia ambayo wazee walituambia ile ambayo ipo kule Mgeni Haji ndio ambayo hicho kipindi cha nyuma ilipotokea kadhia kama hii ilikuwa inatumika kama ni njia mbadala kwa ajili ya kuunganisha mawasiliano ya huku na maeneo mengine.
Sheha wa shehia ya Dunga Kiembeni Abedi Hassan Abdallah na mwananchi mkazi wa Dunga Mzee Kondo wamesema maji hayo yana historia iliyotokea mwaka 1978 na yalileta athari kubwa kama hizo ikiwemo watu kupoteza uhai.
Wito wangu, maji haya ni maji makali sana, na si mara moja ambayo yanapokuja yakaondoka matupu. Mara nyingi yakija basi yanaondoka mtu mmoja ama wawili wanafariki dunia. Wananchi maji wasiachezee kama wanavyoyachezea. Mna vichwa na vitaperege, sijui samaki gani. Hao ndio wanaofanya watu waende sana kuvuavua. Lakini na wanasihi sana wasende, kwa sababu maji mmoja tayari ameshafariki, lakini jana kasoro kidogo na mwingine afariki.
Sasa namshukuru Dr. Sheni pale Kibonde Mzungu kanyanyua pale, sasa hivi maji hayapo. Na naona kwa mwaka huu naona yapo tayari kutufikia.
Kule. Na sisi pale watu wa wilayani pale tulihama sote, tukawa tunakwenda kwa jamaa zetu. Sasa haya maji asili yake yanachimbuka chini, yakishachimbuka chini yanajaa ya kaskazi yanakuja kusini, na kusini yanakuja kaskazi, tena nakutana hapa tena nafunga njia. Ndio asili yake. Asili yake hasa kuchimbuka chini, ardhi shashiba hii inachimbuka chini tena najaa.
Mtazamaji wa Annour Africa TV, toa maoni yako juu ya taarifa hii, lakini pia kwa matukio mbalimbali ya kijamii subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata habari zetu. Wahida Shaban, Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.
Annour Africa TV, sisi ni mwangaza.